Ukisoma katika Sura An-Nisa utakuta Allah anasema alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bilbukhli wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina. Sawa, sio? Katika Sura An-Nisa Al-Imam Ibn Kathir alipokuwa akifasiri aya hii alieleza maneno mazuri sana. Alladhina yabkhalun, wale ambao wanafanya ubakhili, walikuwa wanazungumza Mayahudi hapa. Wayamuruna an-nasa bilbukhli, na wanawaamrisha watu kufanya ubakhili. Wayaktumuna ma atahumullahu min fadli. Asema pamoja na kwamba ubakhili wa mali unaingia katika aya hii, lakini ubakhili wa elimu unaingia katika mlango uliokuwa bora zaidi, kwa sababu hawa waliificha elimu iliyomo katika Taurati na Injili inayomzungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waliificha hiyo na wakawaamrisha watu wafanye ubakhili kwenye hilo, wasiwaambie watu kuhusiana na Muhammad alayhi salatu wasallam, ndiye huyu, aliyekuwa wenyewe wamjua kwamba ndiye huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo yabkhalun, wanafanya ubakhili, wayamuruna an-nasa bilbukhl, na wakawa wanawaamrisha watu kufanya ule ubakhili. Wayaktumuna ma atahumullahu min fadli, na wakawa wanaficha yale katika mambo aliyowapa Allah katika fadhila zake. Asema Ibn Kathir, masala ya ilmu yanaingia hapa dukhulan awwaliya, katika mambo aliyowapa Allah katika fadhila zake ilmu. Ahlul kitab wakaficha, wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina. Allah anauliza anasema, wamadha alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir wa anfaqu mimma razaqahumullah, kwani wao wangepatwa nini? Wangepatwa na nini hawa Mayahudi na Manasara lau wangelimwamini Allah subhanahu wa ta'ala, haki ya kumwamini kwake, na wakatoa kile alichowapa Allah subhanahu wa ta'ala, ilmu, maarifa, ukweli, mtu akaudhihirisha, wao ungepatwa na nini? Haya mazungumzo ni muhimu tuyasikilize kwa umakini sana. Ungepatwa na nini lau ungesema ukweli? Mbona uko tayari wewe kufa na dhima katika shingo yako kwa kuuficha ukweli? Allah wauliza, mungepatwa na nini mungewaambia watu ukweli katika mambo? Sasa watu wanaficha ukweli na kuna sababu za kuficha ukweli. Tuzitaje hizi sababu kisha tuingie katika kufunga mazungumzo yetu.